Chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, serikali imeratibu sera kuhusu mpango wa afya kwa wote katika kipindi cha mwaka 2020 mwaka 2030, ambayo inatoa mwelekeo wa kuafikia afya kwa wote. Chini ya mpango huo, serikali imeangazia zaidi mafunzo ya uajiri wa wahudumu zaidi wa afya katika hospitali za umma kote nchini. Kuwepo kwa wahudumu wa afya waliohitimu ndio msingi wa kufanikisha mpango wa afya kwa wote.
Je, wajua? Wajua kuwa ili kupiga jeki utoaji wa huduma bora za afya, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imetilia mkazo uajiri wa wataalamu wa matibabu tangu mwaka 2013. Tangu tujinyakulie uhuru hadi mwaka 2013, Kenya ilikuwa na wataalamu wa matibabu 36,000 waliohudumu katika hospitali za umma. Lakini katika miaka 9 ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini, serikali imeajiri wataalamu wa matibabu 37,200. Hii inamaanisha kuwa Kenya sasa ina wataalamu wa matibabu 74,000 wanaowahudumia Wakenya katika hospitali mbalimbali za umma kote nchini. Madaktari wameongezeka kutoka 3720 mwaka 2013 hadi 6926 kufikia sasa. Wauguzi wameongezeka kutoka 20,426 mwaka 2013 hadi 33,279 kufikia sasa. Maafisa wa kliniki wameongezeka kutoka 3210 mwaka 2013 hadi 9559 kufikia sasa. Maendeleo haya yote yanaambatana na ahadi ya Rais Kenyatta ya sio tu kuunda nafasi zaidi za kazi kwa wataalamu wa matibabu, bali pia kuhakikisha Wakenya wanahudumiwa vilivyo katika vituo vya afya vya umma. Sasa wajua.